Mwanamke mbaya, ndugu mtangazaji, hakuna, hakuna. Ila mwanamke yuko hivi. Mwanamke ukimwonyesha mapenzi atakuonyesha mapenzi zaidi. Mwanamke ukimwonyesha kumwamini atakuamini zaidi na atafunguka kwa mambo mengi sana ambayo anatamani akwambie, atakuonyesha, atakufanyia. Mwanamke ukimpa mapenzi bora mpaka mtoto atakuzalia. Mwanamke huyu huyu ukamwonyesha upendo, ukamwonyesha kumjali, ukamwonyesha kufanya kila kitu ambacho mwanamke anastahili kufanyiwa, huyu mwanamke atakupenda zaidi na zaidi. Ukimpa pesa, huyu mwanamke atakupenda sana, kwa sababu ataamini kwamba wewe ni mwanaume ambao umeletwa kwake kwa ajili ya kumjali na kutimiza ndoto zake. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, ndugu yangu. Mwanamke huyu huyu ukianza kumdisrespect, ukaanza kumdharau, ukaanza kumcheat, ukaanza kumtukana, unamjia usiku saa 8 usiku, unaanza kumpiga, unaanza kumtukania mpaka hadi wazazi wake, unaanza kutukana mpaka wale watoto. Nataka nikwambie kitu kimoja, mwanamke ana saidi mbili. Ana upendo na ana chuki. Mwanamke amejaliwa kuwa na upendo, mwanamke amejaliwa kuwa na chuki. Sasa upendo kama amekuonyesha ukaona na kawaida, ikafika sehemu akasema kwamba hapa kwangu ilipofika inatosha, huyu mwanaume adeserve upendo wangu, akaanza kuonyesha side yake ya pili, ambayo hiyo ni side ya chuki. Brother, hata angekuja Mungu wa mbinguni hawezi kumbadilisha huyu mwanamke kama akishasema bana, hapa kwangu enough is enough, maisha yako yote. Ila sasa hii ina depend na wewe mwanaume, unataka kuactivate ipi? Yaani unataka kuishi na ipi? Ya hii upendo au ya hii chuki ambayo mwanamke akikuonyesha utaomba ardhi ipasuke? Nataka nikwambie kitu kimoja, wanawake sio wabaya, ila inategemea mwanaume. Inategemea mwanaume ameamua kumfanya huyu mwanamke aonyeshe tabia gani.